Mtu ambaye nakumbuka sana wema wa mtu kuliko ubaya alionitendea. Nakumbuka sana wema wa mtu kuliko ubaya alionitendea. Na kama kuna mwanadamu yoyote duniani naweza nikamkumbuka aliyewahi kutenda wema, hawezi kuzidi alivyotenda mama.
Hawa ndugu zangu hawa, akina anko hawa Wametoka mbali sana.
wametoka mbali sana.
Nyumba ilikuwa ya matofali haya mabichi haya. Ilikuwa nyasi ya hii za nyasi kama kawaida. Ilikuwa inavuja.
Kutoka Zambia walikuja hivi.
Ilikuwa inavuja, sijui alikuwa analala wapi. Sio alikuwa analala vipi.
Tumesimama.
Hivi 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 hivi. Hawa wametoka mbali sana. Hivi hivi. Sijui ni Mungu tu, ni Mungu.
Ni Mungu. Wajinga. Nimeweza mimi.
Napokuwa wajinga.
Kwa nini usiweze wewe? Kwa nini usiweze wewe?
Nilivyoyapokea yote yako vizuri. Angalia hata ubaya wetu tumeongea. Kuchukia kwako tumeongea.
Nimeelewa sana.
Hata hivyo nashangaa namba hii uliikuta wapi? Mo ndani. Kabisa huyu. Huyu. Mjasiriamali sana. Huyu. Wakati katoto kadogo. Katoto kadogo.
Ukashuhudia kwamba
Sana. Sana. Hata hivyo yapo maji tu ya kawaida tu, lakini
nilikuwa nakumbusha wanangu, naambia nilipokuja toka Zambia na kabundi hivi kwa wakati tunafua walikuwa wananivaisha kitenge. Nilikuwa nakuja
nataka tupitie
Mtumishi angeanza kufikiria kushuti video. Na mtumishi wazee wa kijani. Kijani kibichi.
6 7.
Ntuso pale kwenye tunyumba tu pale juu. Kwa kupitia mjini.
Kwenye miti ipi?
Juu kwenye kamlima kabisa.
Ah, sawa. Si ile ndio shule ile pale inaonekana.
Ndio hiyo nasema ukianza kuzunguka huko chini.
Kwa sababu kuna tumito na milima.
Na milima hapo katikati.
Hapa katikati hapo. Ana mito mitatu. Kwanza wa kwanza na mito mitatu.
Sio nao Wakasanga nao walikuwa kazima Rufingo ndio walikuwa wanakuja huko.
Kata ilikuwa inaitwa kata ya Rufingo.
Na majombo nao walikuwa wanafaulia huko.
Sekondari iko chini mtoni huko.
Mtoto wa Uncle Solomoni walifaulia huko.
Shule ya sekondari iko mtoni.
Iko chini.
Iko mtoni huko chini.
Hapo mbali we.
Huko ndio nilikuwa nakuja kutembeza nguo.
Sio kama jombo.
Kutoka kule Kasanga.
Eti sio kama jombo. Umesema sekondari iko huku bondeni huku.
Iko hapa chini, huko chini hapa. Chini kabisa mtoni kabisa. Kuna mtu ambao ukinifukuza kote hujanikuta, yani nimekuacha, utakuja kunikuta mtoni. Kuna mtu ukishuka tu hapo nasikia unalia. Kwa mimi nikiwa mlimani tu umeshanichanganya. Tayari nimeshatulia. Naanza kuwaza nitavukaje. Kwa hiyo ukinifukuza kote huko ushajua tu naenda kuvuka pale, anza kutembea utanikuta.
Madaraja ya mti mmoja.
Mito. Sasa huo ndo una kelele. Kwa kina anko kwenyewe ni hapa ng'ambo. Sasa.
Nengulili lyombo nenguniani nebatile ukimbi sukuru jwana kupirikishege gwe mfuju fugwe lino ngutama n'abamanyiri bikupirikisha nali nani uneuni emwe hey. Amen amen agatata amen twetwali bafweje.
Kuyo basi afiki nungo gwe mfujufugwe. Amen, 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 amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen.
Ingekuwa sehemu ya kijamii tungechukua picha yetu.
Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Tata ndaga kwa machache niliyoyatenda.
Ilikuwa si haba, ilikuwa si haba. Kwenye miti kule Modesta ni kwenu, kwa kanisa la Kasanga la Moravian pale
Miti ile pale.
miti hiyo.
Hivi basi kule.
Yeah. Kwa hiyo ukishuka kule ndo unaenda Karusi Kapegere.
Takuwa kalikuwepo kabibi kachawi kule.
Magonjwa ya kila namna Baba, leo hii Bwana oh, hey, tuna afya yenye waranti Bwana,
Eh.
tuliokuwa wateja Bwana wa maduka ya dawa na sindano Bwana, leo hii tunakatisha miaka na mikaka, misa tung'alisha wewe, we Baba Yawe. Amen, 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 amen. Asante Baba, oh, asante, asante, asante. Yeah, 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 yeah.
Mtakiona baadaye. Nilivaa kitenge, nilikuwa na kaptula moja toka Zambia mwaka 89 mwezi wa 10.
Unakumbuka hadi mwezi.
Ah, siwezi kusahau. Siwezi kukumbuka, siwezi kusahau. Hii ndio nyumba ilikuwa ya bibi.
Hapa nimefika. Kwa tunakaa
Bibi Baleke.
Bibi Baleke. Sasa humu ndio tumekuwa na kunywa chai humu, tunarundikana wote. Kundi. Zamani kuwepo nyingine hapa ilikuwa ya nyasi.
Walimzika hapa.
Nengulili lyombo nenguniani nebatile ukimbi sukuru jwana kupirikishege gwe mfujufugwe lino ngutama Amen.
Mmesahau.
Fetwali bafweje ningugorwise kiboko batisurusya kuyo basi afiki nungowe gwe mfujufugwe. Amen, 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 amen.
Ana miaka 20 hapa.
Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen.
Salama lakini.
Kutindaga mwikemo kulisi
Ndo wapi mbivu yangu?
Kombiwe.
Kuchimba?
Machimbo.
Machimbo.
We, sio kitongoji.
Ah, ni machimbo.
Kombiwe.
Kombiwe machimbo. Kumba ibwe.
naona kuwa hivi ni kawaida tu.
Ingia hivyo hivyo, ingia hivyo hivyo. Hivi ingia hivyo hivyo. Mwe na amani. Isaka mjomba, Isaka, Isaka nkambo wangu.
Karibu, karibu.
Isaka. Isaka karibu. Isaka karibu baba. Karibu. Ingia tu.
Ndio. Walikosa mtu wa aina hiyo. Ndipo baadaye wanakuja kujikuta maendeleo yako bado kijijini kule kule, twende kwenda twende kulima, bado yako kule kule. Kiukweli maendeleo kweli hata kama yako kijijini, lakini maendeleo yako popote. Lakini Unahitaji unaamini kwamba naweza nikawa juu ya wote. Naweza nikapiga hatua kuwa juu ya wote. Usiogope kuwa juu ya wote. Kimaendeleo. Mimi kwenye familia yetu nitakuja nitamalizia mwishoni. Kwenye familia yetu ndio wa mwisho kupambiwa, ni wa mwisho kuzaliwa.
Ni ukweli.
Ni wa mwisho kwanza kuwa na hela, lakini mimi ndio niliyekuwa wa kwanza kuwa na hela.
Ndio, ndio.
Mimi ndio niliyekuwa na hela nyingi, nyingi ambazo wote hawakuwahi kushika.
Hivi.
Na pambana na tupikipiki. Sio tu mnapambana na tubodaboda. Fikiria tu kununua gari. Unajua kwa mfano nyie, ngoja niwape challenge moja. Nyie mnakusanya hela nyingi sana. Lakini mkusanya hela, wewe ni shamba tu. Mkusanya hela, wewe ni hiki tu.
Mpaka sasa.
Hamna, wakati mwingine kusanya tu nyingi, kusanya ziweke pembeni, kusanya weka pembeni. Nunua gari hata kama sio la biashara. Tembelea tu, sio dhambi.
Kweli.
Nitakupa mwongozo hilo hilo.
Mzee ule
Tembelea tu gari, tembelea.
Amekuja hasira.
Amekuja kutufungua.
Kadri unavyokuwa na kitu cha gharama ndivyo maisha yako naanza kuyafanya yapande juu.
Amen.
Yakimbie. Shida kubwa. Shida iliyopo pale kwetu kubwa ni ya vifo vya dada zangu. Nadhani mliona kile kisa cha mwisho.
Ni ukweli.
Baadaye kiliingia kwa watoto wao. Wale watoto wao ni kama sasa wakawa na kisasi moyoni. Mama mkumbatie nani? Kati ya mimi mwanae wale waliofiwa na watoto na wazazi.
au
Nadhani busara ilimuongoza akumbatie watoto wajukuu kwa sababu wamefiwa na wazazi.
Ni ukweli.
Sasa wajukuu kati yao wapo walio na kisasi cha, nadhani haya sasa nayosema yanawezekana kutajwa mchawi pia sio jambo dogo.
Ni ukweli, Ni ukweli, ni ukweli.
ni jambo la kawaida kabisa. Kwa hiyo mama nikimleta karibu, inatakiwa pengine wala aweke mbali. Akiwa mbali na akiwa karibu na wale, lazima mimi niwe mbali kidogo, kwa sababu sisi historia yetu nadhani mnaifahamu. Sisi kutoka kwa wazazi wetu kukatana mapanga hakuko mbali. Sasa pale nyuma palikuweko hata maneno hayo. Mimi kuliko tuje tuchafue zaidi sasa maneno kwenye simu na maneno ya hapa na pale, kuliko tuje tuchafue zaidi, nasema hapana, nadhani tutashirikiana katika mambo yatakayokuwa lazima, lakini haya mengine tunaweza tukaja kuleta madhara makubwa, kwa kuwa siku zinakwenda mbele. Mungu akitupa uhai kuishi, kuna watakaofahamu kwamba huyu tunamchukia bure.
Amen.
Mambo yote yakaisha. Hata wadogo zangu hao tukaambizana.
Kabisa kabisa.
We vipi? Hapana, tumemwelewa.
Na tumejifunza kitu.
Na tumejifunza kitu. Na kweli tujifunza kitu. Kweli hapana, tulikukubali. Mpaka sasa hata na wengine. We Mbarikiwa, we ni mko wetu. Ingaje kwa siri fulani, lakini mbona kilio hakijaendelea? Imekuwa vipi? Hapana. Hapana, tumemkubali. Hapana. Hapana, tumeridhika naye kwa maelezo ya kwake.
Na hilo somo limetuingia.
Limetuingia. Na kwa kweli limetuingia mpaka sasa.
Kabisa.
Au wadogo
Kwa namna kwa kujihatarisha kwingi, hakikishe sisi tutakuwa salama.
Ni kweli.
Naam.
Kwa hiyo katika vitu ambavyo haiwezekani kusahau ama kupuuza ama kutokujua thamani yake.
Ni kweli.
Na mpaka kesho.
Hivyo ndio mama ametulea kwa tabu sana.
Yeah.
Unakumbuka nyumba ile ya tuonyaga nukuti kali mwago na poki.
Ungezungumza Kiswahili wangesikia hata hao wengine kwamba unakumbuka nyumba hiyo
Unakumbuka ile nyumba ya Kasanga kuna buja.
ya Kasanga ilikuwa inavuja.
Sijui mka mnalala wapi?
Tunalala tumesimama.
Ese.
Tulikuwa tunalala tumesimama.
Hawa ndugu zangu hawa, akina anko hawa wametoka mbali sana.
Wametoka mbali sana. Sana.
Nyumba ilikuwa ya matofali haya mabichi haya.
Ilikuwa nyasi ya hii za nyasi kama kawaida. Ilikuwa inavuja.
Kutoka Zambia walikuja hivi.
Ilikuwa inavuja, sijui alikuwa analala wapi. Sio alikuwa analala vipi.
Tumesimama.
Hivi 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 hivi. Hawa wametoka mbali sana. Hivi hivi. Sijui ni Mungu tu, ni Mungu.
Ni Mungu. Ni Mungu.
Afu naye baba yao alikuwa mkali. Baba yao
mkorofi.
Alikuwa mkali sana.
Sauti ya simba. Anavyonguruma.
Alikuwa pande la mtu. Alikuwa pande la mtu.
Sawa sawa.
Ah, sasa hivi imechanika. Imechanika, ila imo ndani. Imo ndani. Kumbukumbu imo ndani. Kabisa huyu. Huyu. Mjasiriamali sana. Huyu wakati katoto kadogo. Katoto kadogo.
Ukashuhudia kwamba akina nko. Yaani mmetoka mbali, nimewakuta mnafuga ng'ombe, mnachunga, mnafuga, mnaendelea kufuga, lakini mnaona hakuna hatua yoyote ambayo inabadilika. Kufuga mna jamani, maisha gani mnayoishi?
Kabisa kabisa.
Ukasikitika.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini miaka 30 imepita bila yaliniumiza sana kichwani. Sikupenda, nikabadilika pale, ukanipa picha nikawaambukiza wenzangu kwamba jamani, ni mambo moja mbili tatu aliyoniambukiza. Miaka 30 imepita. Lakini ikaniumiza sana. Sasa kweli. Jo, anko tunaishi maisha gani? Akasema maisha ambayo mnaishi hayawezi akawatoa.
Nengulili lyombo nenguniani nebatile ukimbi sukuru jwana kupirikishege gwe mfujufugwe lino ngutama n'abamanyiri bikupirikisha abasongo bikupirikisha tata abakurumba bikuti hey uju kujoba sikutwingira mwe nari nani une mwe hey amen amen tata amen twetwali bafweje ningugorwise kiboko batisurusya kuyo basyafiki nungowe gwe mfujufugwe. Amen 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 amen. Gutindaga mwikemo kurisi ubombire baba ndaga ndaga tata ndaga kwa machache niliyoyatenda yawe makubwa au madogo, hapa nilipofika, asante kwa haya Bwana, asante kwa wasiojua historia zetu sisi, wanaona kuwa hivi ni kawaida tu, kumbe siri unayo wewe Baba. Siri tulitakiwa tuweje, unayo wewe. Sisi ambao hatukuwa na sifa Bwana, hata ya kuishi mjini, ilikuwa tuishi kijijini mpaka kufa kwetu, lakini wewe hey, twerise kumaso mwe. Ame, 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 mwe, ame, ame, mwe, ame, ame, menya, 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 ame, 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 ame. Utwerise kumaso Baba, Tata, utwerise kumaso Baba, Tata. Tuliokuwa mipira ya kona ya shetani Bwana alitutwika magonjwa ya kila namna Baba. Leo hii Bwana, hey, Yenye waranti Bwana, tuliokuwa wateja Bwana wa maduka ya dawa na sindano Bwana, leo hii tunakatisha miaka na mikaka, mizigo yote umebeba wewe Baba. Tuliokuwa tunalemewa na msongo wa mawazo, leo mawazo yote umebeba wewe. Hata tukila muchicha unatupaka mafuta Bwana, hata tukipaka bodi laini bado unatung'arisha wewe. We Baba Yawe, amen, amen, amen. Asante Baba, asante, asante, asante. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Oh, lo, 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 lo. Oh, oh, lo, lo, lo. Nikikumbuka vile kamasi zilikuwa zishi puani, zikiisha tu ninaanza wakati wa datuo, yani ni mafua bandika bandua mwe, yakitoka ni kikohozi, malaria inafuata. Nikipita tu kwenye vumbi kidogo, au mtu mwingine akapiga chafya, hapo jue tayari mzigo wa mafua nimeletewa, na kikohozi kinaanza kifirimbi kooni fi. Lakini sasa hata vumbi ipigeje, mtu apigeje chafya Bwana, niko salama. Na vipanda uso na vichomi navyo vilikwenda, hey. Vihoma vya mara kwa mara kwa heri. Umenitengenezea tu mfumo wa ibada ambao wengi wanasema ni mugumu, wengine wanasema ni mateso. Mimi nimeula